Nakwambia hivyo.
Mimi siongei na wewe bwana.
Mimi nakwambiaje? Bosi anakwenda pale kwenda kuzungumza na wachezaji, ni bosi mmoja tu.
Nani?
GSM. GSM ndo anaenda. GSM ndo anafanyaje? Kwa hiyo nikwambie tu ukweli, hichi kipigo mimi niliwaambia toka jana. Kamuulizeni Mandala, wakati sisi tunatoka Mbezi, watoto wa kike wa Simba Queens wameonekana kwa kuwa ni Musa. Mimi ndo nakwambia watoto wa Simba Queens wameonekana hapo kwa kuwa ni Musa.
Watoto walienda,
Kwa baba mtumishi wameenda kuombewa kule.
si ndio ili
Yaani kwamba wao walitakiwa wa level scoreboard, kwamba wachukue ile nafasi ya kaka zao, kwa sababu Simba wametukimbia tarehe 8. Kwa hiyo kile kipigo cha mara ya 5 walichokikimbia walikuwa wanaona kwamba hapa sasa tukitumia nafasi hii ya watoto wetu wakishinda itatupa afadhali. Kwa hiyo wakaenda kwa kuhani Musa, baba mtumishi akaenda kuwaombea. Kiko wapi?
Chale mmepiga kimoko cha nguruwe.
Chale cha mende. Na ilikuwa inatakiwa vitatu. Vilikuwa vitakiwa vitatu. Yule mtu anatakiwa piga hat-trick. Hebu angalia, kuna mwamba mmoja alikuwa nje, anakuwa anapiga bleach. Sio umeelewa? Anakuwa anapiga nini? Kuna striker mmoja alikuwa anapiga bleach yule. Tulikuwa tunamuita Pacome. Unamkumbuka? Sasa yule alikuwa benchi ya kucheza. Sasa angekuwepo yule afu ungekuwepo ule umbili pale au tatu uko pale. Oya.
Bwana Kizinga, Yanga Afrika bwana, nasikia mmetoa taarifa kwamba nyie mnaenda kasi sasa kwa ajili ya kudai alama zenu mara baada ya kusikia fununu hapa Tanzania bwana, kupata alama tatu itakuwa ni ngumu.
Naam.
Mnaenda kasi?
Mpango wa kwenda kasi na mimi nausikia. Na kama upo naungana na viongozi.
Kwa nini?
Waende. Na sababu ya kwenda ni kitu kimoja. Sio kwamba sisi kurudia mchezo hatuwezi. Tunaweza. Ila tunachokitengeneza, tunatengeneza, unajua, ili mpate amani na mpate ukombozi, lazima mmoja ajilipue, si ndio? Kwa hiyo tunachokifanya Dar es Salaam Young Africans ni kwenda kujilipua kwa lengo la kuulinda mpira wetu na kuweka heshima ya mpira wetu. Hakuna mtu ambaye anatengeneza sheria alafu wale ambao wamewatengenezea sheria akaenda kuzikanyaga mwenyewe. Hivi unategemea unapotengeneza sheria alafu wale uliowawekea sheria ukazikanyaga wewe, unategemea kuna sheria hapo?
Kimeumana.
Na nataka niwakumbushe Simba Queens hawa tunatolea mfano hapa hapa. Simba Queens hawa madada wanatakiwa kwenda kucheza Mbweni. Mbweni wanaahirishiwa mechi, wanatakiwa waende Chamazi wakacheza na JKT. JKT wanapewa taarifa saa 6 kwamba mnatakiwa muende Chamazi. Kipande cha kutoka Mbweni mpaka kule pale, wanatoka kule mpaka kufika kule hata Chamazi hawakufika, wako katikati tu pale saa 10:30.
Dade.
Refa anapuliza, watu wanaondoka. Pointi 3 walipewa watu gani? Huyu huyu anatumika kwenda kuzikanyaga sheria. Mara ya pili sasa Simba na Yanga tunakutana. Umeelewa? Wewe unatumika kuzikanyaga sheria. Simba na Yanga tunakutana, unatumika kuzikanyaga sheria. Umeelewa? Unatuambia sisi tuingize timu saa 1 na wakati utaratibu na sheria inasema kwamba mchezo utaahirishwa ndani ya masaa 24. Ndani ya masaa 24 uahirishe mchezo. Wewe unakwenda kutuahirishia mchezo ndani ya masaa 2. Nani amekanyaga sheria?
Wow. Kwa kasi mnaenda.
Tunaenda na nataka niwafikishie ujumbe watu wafuatao. Wallace Karia, rais wetu umesemwa sana. Na mimi niseme kitu kimoja. Moja kati ya watu ambao wametuletea mafanikio kwenye mpira wetu ni Wallace Karia, kwa sababu kwenye kipindi chake tumepata mafanikio timu yetu ya taifa, tumepata mafanikio sisi, tumekwenda mpaka robo finali. Umenielewa? Kuna chuo kimefunguliwa Tanga. Umenielewa? Hayo ni mafanikio makubwa, lakini brother, mema 1000 yanavunjwa na kosa moja.
Tena imekosea wapi?
Kosa.